Eneo napingana na Justin kwa maana ya kuitazama ratiba ambayo imepangwa professionally.
Ambalo ni lipi?
Professionally ratiba imepangwa vizuri. Professionally tunazungumza kwa kuzingatia taratibu za
Kanuni na taratibu.
Kanuni na taratibu.
kikanuni zinavyotaka, si ndivyo?
Yes.
Imepangwa professionally. Matamanio ya shabiki na maoni juu ya kanuni na uhalisia huwa ni vitu ambavyo vinaweza vikatazamwa, lakini hatuviconsider kama kitu cha kwanza kwenye kupanga ratiba, kwa maana ya matamanio kwamba natamani kushiriki. Unashiriki kwa kuafford. Hata kwa wenzetu wanaijua sana biashara wenzetu,
Sasa
Twende taratibu Justin,
lakini
yuko sahihi.
utakuja.
Namsikiliza, mimi niko taratibu.
Yes.
wanakwenda kwenye, wanachagua, unapata tiketi za msimu mzima, unachagua nini utaafford, stadium gani utaweza kwenda kwa ratiba zako hizo za kikazi au za kibiashara utaafford.
Yeah. Sawa.
Si lazima uhudhurie events zote za msimu, si ndivyo?
Yeah.
Iwe kwenye NBA, iwe wherever. Hata kwenye NBA wasanii unawaonaga wanahudhuria kwenye baadhi ya michezo, lakini si yote.
Sawa. Wanahudhuria. Naomba nikae hapo kwako positively 5,000%.
Ndio. Yes.
Sawa. Naomba ni kuchallenge kidogo tu.
Yeah.
Kwa nini michezo inachezwa weekend duniani?
Yes, weekend kwa sababu ya kuwa na nafasi kubwa ya kushuhudia.
Sisi kwa nini tunakwepa weekend?
Ni kutokana na mahitaji. Aina, kwa mfano mechi mbili za mwisho. Ngoja nikwambie
Mahitaji ya nani? Ngoja.
Hapo
mahitaji ya mechi mbili za mwisho.
Samani.
samahani kidogo.
Kuna miundombinu kikwetu.
Justin, tusikilizane basi, tusikilizane.
Yes, twende.
Mimi naomba niulize swali moja Justin.
Kikwetu. Yeah.
Ukiachana na hizi ratiba hapa katikati baada ya kuvurugika,
Yeah.
Yeah.
michezo ya ligi kuu Tanzania ilikuwa inachezwa lini?
Jumatano inakuja
Yes.
Hapana, mara nyingi huwa inachezwa weekend.
weekend.
Yes.
Mimi sijasema huko nyuma kulikuwa na shida.
Na baadhi ya mechi katikati.
Sasa
Yaani ninachosema mimi ni hivi, tuelewane kidogo.
yani hapa
Tayari ratiba imeitaka ipangwe hivi ili msimu utamatike. Hapa Kasuga jana kwenye kipenga cha usiku ilimlazimu tumejadili hili
Yeah.
Yes.
la kwa nini Jumanne, Ijumaa, Jumatatu, tukasema basi hapa kilichofanyika ni bora liende, yani msimu utamatike.
Yeah. No, no.
Ngoja
Yaani
Bora liende.
basi, naomba nimalize kakaangu.
Yes.
Mimi nimekusikiliza, nimekuelewa yale naingia kwako kabisa.
taratibu.
Kiutaratibu iko sawa, kanuni zimekubali, masaa 72 we are good.
Yes.
Nachoongelea hapa mimi, hatuwezi kufanya biashara ya bora liende.
Yeah.
Kwa sababu gani? Ukizungumzia uhitaji unaousema Abugasti, uhitaji ni mashabiki, yani wenye biashara yao, wenye biashara ya mpira, sio kiongozi, sio mamlaka, na
Na Justin,
Sawa.
wala sio mchezaji.
kundi la mashabiki
Sawa Justin.
Yani biashara ya mpira,
unaowazungumzia wanaosafiri na timu mkoa tu mkoa ni wachache mno.
Ni wengi sana.
Yanga itakayokuja na ubingwa
Unaelewa? Ni
Ni wengi bana.
usipime kwenye uchache.
wachache mno. Sasa unazungumzia event ya kuja na ubingwa ambayo haipo kwenye ratiba za kikanuni.
Sasa usiangalie hivyo. Unajua kuna kitu hakiko sawa. Justin mimi
Unaelewa?
Sawa, Makame tunakuja.
namuelewa.
Yeah.
Sawa, Abugasti malizia.
Kwenye kikanuni ratiba ya kurudi na ubingwa haipo. Kwenye kanuni kwamba utakuwa na sherehe hivi haipo, si
Sasa umejuaje?
Sawa.
ndio?
Yeah, it's okay.
Unaelewa? Kwenye kanuni haipo.
Sawa.
Professionally kuelekea kumaliza msimu, games hizi mbili za kumaliza msimu zimepewa muda wake, zimepewa. And then kuna nini? Tunachozungumzia ni shauku ya mashabiki ambayo huwezi kuiconsider kwenye professionalism.
Kwani mpira unachezwa kwa sababu ya nani?
Sawa jamani, taratibu, kila mtu hapa nafasi.
Unaelewa? Shauku wanaachiwa wale watakao
Mpira unachezwa kwa sababu ya nani?
Justin, tusubiri kidogo.
afford. Unaelewa? Kuna events uta afford, kuna events huta afford.
Yeah.
Yanga akisafiri kwenda Mbeya, kuna mashabiki ambao wata afford.
Yes.
Kwenye kupanga ratiba unaangalia miundombinu ya kwako ya usafiri inaruhusu, miundombinu itakayochezewa kwa maana ya kiwanja,
Yes.
Hatujafika huko kwenye affordable, mimi nakwambia.
kanuni namba 1 ya kiwanja.
Kwenye affordable dunia ulimwengu ni
Ndio maana unaiona haiwezekani.
Sawa, tunarejea.